Kuko kitu kenye kinanikuya saa hizi na kinanifanya niwaze vya trop, vinanifanya niwaze vya trop sana, na mi nasema bora ni partage na wenzangu ama ni partage na benzetu benye tunapenda kufuatilia vitu yetu ya Congo na siasa ya Congo. Ni juu ya porte-parole wa Congo, Patrick Muyaya aliongea juu ya province ya Sud Kivu na Nord Kivu, kusema ke province ya Sud Kivu na Nord Kivu hakuna budget yote ilitokea pale, na vile vile gisi hakuna budget yote ilitokea pale kusema kweli, na Congo sio nani province ya Nord Kivu na Sud Kivu abiingii kabisa, abiingii mu Congo hata combien de kilomètres bakiweza kuvicéder haina problème. Hiyo vitu mimi sasa aliwezaga vilancer kusema budget ya 2026 Congo nani Nord Kivu na Sud Kivu ikupataka, sikuvitia sana mkichwa juu sikuviwaza sana, nikasema labda ni vya bongo, ni maneno tu ya réseaux sociaux, ama yeye peke alisaulika kwa kuandika ama nikakuwa ma discussion mingi sana. Lakini mu entrée yangu ya réseaux sociaux, twende kwa huyu muzalendo wa ukweli na mtu mwenye anapendaga sana fatilia vitu vya siasa. Alikuwa député pale Uvira, lakini Mungu akasaidia ama Mungu akupenda apite. Andre Byadunia benye aliongea, alikuwa zamani cordon wa Nouvelle Société Civile na saizi yeye njo kunaangalia mambo ya wanadamu. So tuongelee kwa juu ya Andre Byadunia venye aliongea hapa nyuma nyuma. Andre Byadunia alituma audio jana mu groupe na kusema naye alikuwa sa vile mie, naye alikuwa nyuma kabisa juu naye hakukuwa na vifuatilia, kuwa na vitia mwakili, lakini mkupita pita kwake anakesha ngala ba député ya Nord Kivu na Sud Kivu bana réclamer. Na mimi hichi kitu kinanishangaza, eske maimpôts yetu iko naenda ai? Juu tukisema kama mu débat ya Nord Kivu na Sud Kivu, sie hatuko débat Nord Kivu na Sud Kivu na materritoire yote yenye iko occupé na ba M23, sie hatuko budgétisé. Sasa kama hatuko budgétisé, sie tunamilikiwa na nchi gani? Na budget tutatokea mu nchi gani? Bakisema kama Congo haitupatii budget, sasa banani watatupatia budget yetu? Juu saa hii inaonekana ke banatulâcher, si hatuko watu, hatuko bakongomani na hatuendani kabisa na bakongomani. Kama hatuendani na bakongomani ama kama si hatuko bakongolais, pourquoi baliambiaga bagarçons yetu ya kizalendo bapigane wakati wanayua pays balikuwa bashaiuzisha? Ni kitu kenye kilinifanya na mimi niwaze sana. Na we kama we mtu mwenye uko nasikia hiyo audio uisikie mzuri. Ni vitu vyenye binakuingia mu akili. Kama Sud Kivu na Nord Kivu haiko budgétisé, mu 2026 hakuna budget yote ile itashukia mu Sud Kivu na Nord Kivu. Sasa sie banani batatupangia budget yetu? Juu mpaka kufika saa hii si hatuyakuwa na budget yote. Nord Kivu na Sud Kivu hatuyakuwa na budget yote. Maki inaonekana ke sie tushakuwa lâchés na sie hatuko batu ya Congo. Na kama hatuko batu ya Congo, tuko batu ya wapi? Sie ke ningependa tuwekane wazi hapo. Aswa batu ya Uvira na yeah, batu ya Uvira kuanzia Katogota mpaka batu ya Bukavu, batu ya Goma. Shia tuko na besoin tumilikiwe na ba M23. Hatuna besoin tumilikiwe na bale batu banapenda kutumiliki ile nchi yenye kwapenda kutumiliki. Hatuna besoin tumilikiwe na ile nchi. Sasa kama hatuna besoin ya kumilikiwa na ile nchi, sisi maki tuko na besoin tumilikiwe na pays yetu ya Congo. Na kama bashauzisha pays, kama bashauzisha ile maparties ya Goma, Bukavu, bashauzisha kubale batu, bangisemaga mapema babiana yetu bangipigana bila ordre ya Kinshasa, na labda tungejigombolaga sie peke. Lakini hapana bakesa hiyo watupige bombe yenye natushinda sie peke ku résoudre ile problème. Kwa juu ukituambia ke sie hatuko déjà budgétisé mu pays ya Congo, ke shia mutujui na mnasema mnatusha mnalancer mot kusema Nord Kivu na Sud Kivu haiko grave kukamatiwa, ikipende ikamatiwe juu awakamati hata kipande ya nchi. Mnakuwa pale mko na maanisha nini? Na pale mko nalenga nini? Ama mko napenda mutuoneshe sie nini? Si watu tuko mu Nord Kivu na tuko mu Sud Kivu. Hawa bwana balitumikisha stratégie ya communication na wakaonyesha ki combien de fois sie mu Nord Kivu walifanya maandamano, hakuna maandamano ilifanyika. Okay, maandamano ilifanyika.
Mais mu cadre ya porte-parole Patrick Muyaya benye alikia ongea, bilikionekana ke shie tunatengwa, tuko batoto benye tunatengwa, benye wanajua ile hii lugha ya kutengwa, mimi na banaelewa mzuri, batoto wa Kifulero hasa wanaelewa mzuri. Pourquoi sio unatubeba unatutenga vile tena unatutenga mu watu na unalalamika vile? Maki unataka tuonesha nini ama unataka tujue sie nini watoto ya Nord Kivu na watoto ya Sud Kivu? Mimi nilikuwa nadhania labda ni erreur de frappe kwa mashini, labda sasa baliandika njo baliandika makosa, lakini nikiangalia ki mbele kwanza ile barua ikisomewa na porte parole wa gouvernement, barua ni barua ilikuwa ishaenda ishaenda na ishaenda na ishaenda na ishaenda, ilikuwa ishafika kwa huku na ilikuwa ishafika kwa huku na ilikuwa ishafika kwa huku, lakini sasa hii mnakia piga batu bombe ke asi hatuko budgétisé juu sie tuko budgétisé na banani? Vraiment hiyo ni swali tunapaswa tufuatilie sana na tuendelee kuifuatilia sana. Kama si hatuko budgétisé, barani batatupatia budget yetu ya 2026. Juu budget kwa mu cadre mbili, piko mu cadre ya kutoa na piko mu cadre ya kuingiza. Sasa je crois que mnapo mnanielewa. Twende kwanza habari ya mataifa kidogo ya kuhusiana na president wa Faso, wa Burkina Faso, Capitaine Traore aliongea juu ya rais wa Venezuela kukamatiwa. Aliongea trop, aliongea vya mingi kwa juu ya rais wa Venezuela kukamatiwa na kusema ke iko na besoin na tujikue ini, na akatumia message President Donald Trump juu ya ma pays yenye iko démocratisé yenye ilijiamulia kukamata madaraka na kujisimamia bo peke, pourquoi iko napenda kuendelea kuzionea. Na rais wa Venezuela balimhukumu, alikuwa mahakamani hapa jana jana, alikuwa mu jugement, lakini aliendelea kusema ke yeye anaendelea kuwa rais wa Venezuela na ni rais wa Venezuela, balimkamata kama rais wa Venezuela na banamuteka, maana walimkidnapper. Na makosa yote yenye walisema yeye na bibi yake kama iko na makosa ya hivi na hivi, aliikatala kwa juu anakwambia ile mashtaka yenye wanashtaki pale sio yake. Bibi yake ni nani? Tunamwongelea sana yeye rais wa Venezuela Maduro, lakini atuongelee bibi yake. Bibi yake ni nani au juste? Bibi yake ni conseiller wake, ndio premier conseiller wake wa kwanza kabisa. Yeye ndio mtu mwenye anakuwa na mconseiller baki, ndio mtu wake wa muhimu wa muhimu sana bibi yake. Tukiangalia hapo penye walikuwa nafunga ba mupwa yake wawili, walikuwa nabafungaga Amerika kwa juu ya maproblème ya madrogue ile mkubafunga bakachange yo na Amerika bakachange bafungwa, yeye akapana bafungwa ki Amerika na akamata bale ba mupwa yake bawili. Ke malalamiko nalalamikiwa ke bale batoto balikuwa natumiwa na rais wa Venezuela ye Maduro kwa juu ya vya kuuzisha ya madrogue, lakini sio hivyo. Selon gisi anasema sio hivyo. Bibi yake ni mtu mwenye alimshawishi na bibi yake ni mtu mwenye kuna ushawishi mkubwa sana mu politique ya Venezuela. Na bibi yake ni mtu yake niseme ni mtu muhimu kwa juu zamani alikuwa msemaji wa ile nchi ya Venezuela, kwa porte parole wa nchi ya Venezuela, na bibi yake kuna 69 ans je crois, lakini banaambatana na bwanake kwa kila kitu na balikuwa balianza huku chini wakati rais wa Venezuela iko shoferi wa matraki, akapanda kia kuwa huku, akakia panda huku huku na paka kia kuwa rais, biko na bibi yake na paka kisa anafungiwa biko na bibi yake. Maana inaonekana ke bibi yake ni mtu mwenye iko na mchango mkubwa sana mu madaraka ya huyu jamaa na iko na vitu vingi vyenye anayua kuhusiana na huyu jamaa, lakini sasa wale bashtaki balionyesha kikombe des fois bile vitu vile wanabashtakia ebo ababijui. Sasa twende kwa Ibrahim Traore benye alisema, aliongea ke Donald Trump anatafuta kujikamata kinara. Ba pays africain banajikamata bo peke banajigérer, biko banajigérer. Na jua nini Donald Trump apendi kuingi, apendi mapays zinajiamulia mamisimamo yake. Tukiangalia ukweli ni hivyo, kwa juu Donald Trump mapays anajisimamia kimisimamo yake, huwa atanisha anapenda kuingililia zaidi. Sasa naye akasema juu ya nini hizo mapays zizikuwa kamata msimamo wa kidemokrasia yao, yeye Donald Trump akapenda kuingililia. Maana ni message yenye ilikuwa envoyé kwa Donald Trump ya kumuonesha combien de fois hawataki kuwa naingililiwa mu maamuzi yao, hawapataki kuwa naingililiwa mu vitu vyao. Tukutane na commentaire, acha tuende kwa juu ya president wa Burundi kukanusha maneno ya ministre wake wenye aliongea kuhusiana na M23 ama kuhusiana na nchi jirani ama kuhusiana na Qatar. Rais aliongelea kusema ke Tokea nani M23 nakamata nchi ya kibiashara na inakamata sehemu ya kibiashara pale Uvira, ministri wake kabisa apendi hali yenye inaendelea kwa juu ya M23, na ndio maana aliamua kusema que Qatar M23 iheshimii maaccords ya Qatar nini na nini, lakini ile yote ni kusema ilikuwa ni hasira na ni émotion yenye ilikuwa muyeye, na alilomba msamaha na akakanusha ile maneno na kusema que tuendelee kuwa na ukimya, itafika mwisho na tutaangalia kisi gani bitu vitakuwa biko sawa. Ningependa tuweke wazi kwa juu hapo. Yeye nani ministre wake aliongelea kuhusiana na hii issue ya kubana Uvira, ilimuumiza sana na kuonesha kwa combien de fois Qatar haihangaiki mikataba ama maaccords yenye walienda kamata pale, lakini ilikuwa ni msheto ya kusema iko na shtaki Qatar. Sasa rais akasema hapana, kwa nini ashtaki Qatar wakati kitu kinapasha kiende hivi na kiende hivi na ili kipate kuwa na uhakika zaidi. Hii ni Kivu Live TV, hii ni Congo Info Débat. Unakaribishwa kusubscribe, kushare na kucomment na kulike